Tuambie mami, jina lako, unaitwa nani, unatokea wapi na umefikaje hapa?
Naitwa Mariam, natokea Mawila.
Tuambie.
Mimi nilikuwa naumwa miezi 5 niko kitandani.
Miezi 5.
Miezi 5 niko kitandani. Kwanza nilianza misukosuko nilipojifungua ule mtoto wangu.
Yupi huyo?
Yule pale.
Ana miaka mingapi sasa?
Ana miaka 7.
7, ehe.
Nilizaa azima mbili.
Ulizaa?
Azima mbili.
Azima ni nini mama?
Ilizi.
Irizi.
Mbili nilizaa.
Kabla ya kumzaa mtoto. Kwa hiyo irizi zikatangulia mtoto.
Ndani ya hospitali ya Temeke.
Angalia kesi hizi.
Zilitoka tofauti, ilianza ya kwanza ikaja ya pili.
Ehe.
Na zilikuwa ni kubwa.
Ndio.
Baada ya hapo sasa siku nikaja ndo akaja akazaliwa mwanangu.
Ehe. Sasa ukaona
Ndo nikaanza misukosuko ya kuumwa. Nimekaa kitandani miezi.
Ulishughulikieje hiyo habari ya azima mama?
Nilimwomba Mwenyezi Mungu, sijaenda kwa mganga.
Ukwenda kwa waganga ukaona ni kawaida au ikawaje? Manesi walisemaje?
Lazima watashangaa ni kile kitu, kwa sababu hospitali lazima washangae.
Walishangaa. Wakavichukua tu wakatupa huko. Jamani, angalia haya mambo jamani.
Ndipo nilipoanza misukosuko ya kuumwa, nimekaa kitandani sana. Mtumishi, kitanda kinauma. Nimekaa kitandani kila ninavyojitahidi kwenda hospitali, kila kukicha natolewa damu. Damu kubwa zimetolewa chini hata mara 10.
Wanatafuta unaumwa nini?
Mpaka mimi mwenyewe nikasema bora ningeumwa ukimwi mara 10 nikatumia dozi kuliko maswaibu yananikuta. Na mpaka nikawa natibiwa kwenye hospitali kubwa Temeke na CCBRT Msasani. Ndio hospitali zangu.
Ukawa ni hospitali zako.
Sasa nikaona niko ndani mule nimelala hapo ndani kila Nyumbani.
Nyumbani kwako.
Nikamwambia jirani yangu kila nikikaa mbona nahisi kama maombi yananiita, huyu mchungaji mbona ananivutia?
Anakuvutia.
Kila nikikaa
Kwa hiyo sisi tukiendelea na ibada hapa ni kama unavutiwa huko nyumbani.
Yaani vibaya mno. Siku ya kwanza nikaona hapana, siku ya pili naona hapana, siku ya tatu nikaamua bora nijitose.
Ukasema najitosa.
Nikajitosa.
Ninakuja.
Ninakuja.
Kitakachokuwa na kiwe.
Nilivyokuja kwa mara ya kwanza, yani wewe kwa mtazamo wako uliniona kule nilipo. Ukaniita mama njoo. Nilivyofika hapa ukaniombea. Katika kuniombea kwa uwezo wako, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ukawa unatapika.
Nimetapika sana na nilitapika kuna baadhi ya vitu vilitoka lakini sasa sikuvifuatilia sana.
Ukupiga picha wala kuona ni kawaida.
Asikuogope mtu, Mungu yupo.
Mungu yupo.
Na ukiwa na imani unafanikiwa.
Si umshangilie Yesu kwa makofi.
Ndipo nilipoona mimi hapa nina mwelekeo, mwelekeo wangu uko vizuri mpaka sasa. Na kliniki natakiwa niende hospitali. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa nilipo, nilikuwa na mzigo hapa kifuani. Yaani TB nimepima mara 3. Na mpaka imefikia kipindi majibu ya mara 4 nimeyasusa. Kwa sababu naona nachoka.
Wanachelewesha, haionekani kitu.
Kila ninachopima hakuna.
Lakini Kila kifua kimejaa.
Sasa baada ya kutapika ile, Bwana Mungu wa ajabu tu. Yaani tukae tukilala tujue kama Mungu yupo. Nilivyoombewa
Ukatapika hapa.
Mpaka hivi ninavyosema.
Wewe ndio tulikuwa tunasema wenye vichefuchefu tunaomba vichefuchefu vya kiroho.
Mpaka sasa ninavyokuambia siongopi. Na simuogope Mwenyezi Mungu, mimi mzima.
Mzima.
Na ndio maana Mzima.
Mifupa yako mizima. Moyo wako mzima.
Mimi hapa mpaka jina nimepewa, nilikuwa naitwa Mama Tia Maji Tia Maji kwa sababu ile sekunde mzima, sekunde kama marehemu. Yaani nichukulie dakika 2. Mpaka sasa niko vizuri.
Tangu uombewe jana uko fiti.
Yaani mpaka nimeamua kumleta mwanangu na yeye aje aombewe, yule ndio alikuwa nimezaa kwa matatizo. Na nimeamua nimchukue na ndugu yangu tena dadangu nimlete kwa sababu na yeye sasa hivi anajisikia vibaya.
Na kikubwa umeamua kuokoka.
Vibaya mno.
Mshangilie tena. Sema nimeamua kuokoka. Vibaya mno.
Vibaya mno.
Na wakicheza na mimi watapotea.
Na wakicheza na mimi Watapotea.
Inua mikono yako. Asante Yesu kwa kumponya. Asante kwa sababu kifua kimekuwa kizima na magonjwa yasiwe ndani yake tena. Amen.